Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri kaka yangu Nape, Mheshimiwa Waziri mama yangu Profesa Joyce Ndalichako,
Wakurugenzi watendaji wa Azam ambao leo umetufanya tuwepo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hoye! Bado sijawasikia. Rais Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa dhati ya moyo wangu kabisa, kabla sijazungumza mambo mengi, nitumie nafasi hii kukushukuru sana. Kwanza kwa imani yako kubwa uliyoijenga kwangu. Wakati unaniapisha kwenda Kagera, uliniambia, mwanangu Chalamila, nadhani akili imetulia na sasa umekuwa. Msipige makofi kwanza. Mheshimiwa Rais, nakuthibitishia kwamba haya majukumu uliyonipa yamenikuza mara mbili zaidi. Tegemea mambo makubwa kutoka kwetu kwa ushirikiano mkubwa sana na wakuu wangu wa wilaya wote ambao wako hapa, madas, wakurugenzi ambao wako hapa. Tunaanza na Mwanahamisi Saidi Amini Saadi Mtambule, ndugu yangu Halima Bulembo, ndugu yangu Komba, ndugu yangu Mpogole ameondoka kidogo kwenda kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wote hao Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba tutashirikiana nao kwa kiasi cha kutosha ili kuweza kusogeza maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa siku ya jana nimeanza kazi katika mkoa huu na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kutatua matatizo ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Wewe Mheshimiwa Rais ulimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hakika kwa weledi wake mkubwa aliweza kumaliza mgogoro ule. Lakini naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kwa kadri ambavyo mimi nimekushakaa na viongozi wenzangu, kwamba hii tabia ya migogoro mpaka inafika katika ngazi yako kwa kweli haitajirudia tena, na naamini inawezekana tumekukwaza kwa kiasi cha kutosha, na utusamehe sana. Sisi tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba matatizo yote yanakwisha. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, hapa Ubungo pana mitaa 90, pana kata 14, pana majimbo mawili ambayo yana wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja ya matatizo yaliyokuwepo hapa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni maji. Lakini hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 70 ambazo zimefanya utekelezaji mkubwa wa mradi kwa kujenga tanki kubwa pale Tegeta A ambalo ni tanki la lita milioni 5 litakalo supply maji katika wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini vile vile katika kutatua matatizo haya wananchi, umejenga pia tanki jingine kubwa pale Mshikamano ambalo ni tanki la lita milioni 6 kwa bilioni 4 na milioni 500 ili kuhakikisha adha ya wananchi katika kukosa maji inakwisha hapa kwetu Ubungo. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nakushukuru sana na asante sana, usituchoke katika kuendelea kutatua matatizo ya wananchi wetu. Lakini vile vile tulikulilia sana kuhusiana na mambo ya barabara. TARURA katika wilaya yetu ya Ubungo wanahudumia kilomita 546.